الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa zetu za asira an-nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Afifi al-Bajuri al-Khudari rahimahullahu ta'ala. Bado tuko kwenye ghazwat Uhud. Leo tutaanza waqad iftaraqa almuslimuna firqatayn. Tuanzia hapo. يقول رحمه الله تعالى: وقد افترق المسلمون فرقتين, waligawanyika waislamu katika makundi mawili. Waligawanyika waislamu katika makundi mawili. Fima yaf'aluna bilmunkhadhilin, kuhusu lile ambalo watalifanya kwa wale wenye kuwakosesha nusra, wale wanafiki ambao walilikata kundi wakarudi. Sasa Waislamu wakagawanyika kwenye rai mbili kuhusu tuwafanye nini hawa, rai ya kwamba tuwafanye nini hawa walioamua kurudi, kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wenzake. Wakagawanyika katika makundi mawili. Waqad iftaraqa almuslimuna firqatayn, na hakika waligawanyika waislamu katika makundi mawili. Fima yaf'aluna bilmunkhadhilin, kuhusu lile ambalo watalifanya kwa wale wenye kukosesha nusra. Wa qaumun yaqulun nuqatiluhum, kundi moja wanasema tuwapige vita, tupigane nao. Wa qaumun yaquluna natrukuhum, na kundi jingine linasema tuwaache wao, tuachane nao, acheni wende zao basi. Faanzala Allahu ta'ala, akateremsha Allah kauli yake, akateremsha Allah aliyakuwa ametukuka kauli yake inayosema fama lakum fil munafiqina fi'atayn, mna nini nyinyi kuhusu wanafiki, mko katika makundi mawili. Fama lakum, mna nini nyinyi, fil munafiqina, kuhusu wanafiki, fi'atayn, mko katika makundi mawili. Wallahu arkasahum bima kasabu, na Allah amewarudisha nyuma wao kwa sababu ya yale walioyachuma. Wallahu arkasahum bima kasabu, na Allah amewarudisha nyuma wao kwa sababu ya yale walioyachuma. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, je mnataka kuwaongoza, je mnataka kumuongoza yule ambaye Allah amempoteza? Allah ashaamua kumpoteza, mnataka kumng'ang'ania aingie kwenye uongofu? Waman yudhlilillahu falan tajida lahu sabila, na yule ambaye Allah amempoteza hutampatia njia ya kumuongoa, hutompatia njia ya kumuongoza. Ikiwa sasa tayari ikashaandikiwa huyu ni dhalum mudhill, hata usemeje. Thumma sara aljaishu hatta nazala ash-shi'ba min Uhud, kisha likenda jeshi mpaka likafikia mtaa wa Uhud, sehemu katika Uhud, wakafika pale. Hatta nazala ash-shi'ba min Uhud, mpaka wakafikia au wakashukia mtaa wa Uhud. Waja'ala dhahrahu liljabal, na ukajalia jeshi likajalia mgongo wake ni kwenye jabali. Wa wajhahu lilmadina, na uso wake unaelekea Madina. Mlima Uhud uko upande wa kaskazini wa Madina, kama hivi tunavyoelekea sisi huku Qibla. Kaskazini mwa Madina kuna mlima mbele yake unaitwa mlima wa Uhud. Kutoka pale Al-Masjid an-Nabawi mpaka kufika mlima wa Uhud takriban kilomita kama 5 hivi. Kwa hiyo watu walitoka pale kwenye mji wa Madina. Sasa hivi ni mji mmoja, sehemu yote ni nyumba mpaka wafika Uhud. Zamani ilikuwa ni sehemu imetenganishwa. Na baina ya mji wa Madina na Uhud pana wadi imepita pale, ile Wadi al-Aqiq imepita pale karibu na Jabal ar-Rumat. Kwa hiyo watu wakatoka zao Madina mpaka wakafika Uhud pale, ikawa sasa jabali wamelipa mgongo, wanaelekea Madina huku, kwa sababu adui hawezi kuja kutokea nyuma. Ule ni mlima, hawezi kuupanda mlima wa mawe. Kwa wajaala dhahrahu liljabal, wakaweka likajalia mgongo wake ni kwenye jabali, wa wajhahu lilmadina, na uelekea wake na uso wake kuelekea Madina. Amma almushrikun fanazalu bibatni alwadi min qibali Uhud, ama washirikina walishukia katikati ya jangwa, katikati ya wangwa, katika min qibali Uhud, wa upande wa Uhud pana bonde pale, wakashukia pale. Wakana ala maimanatihim Khalid ibn al-Walid, na alikuwa kwa upande wao wa kulia Khalid ibn al-Walid. Waligawa vile vikosi, kikosi cha upande wa kuliani yuko Khalid ibn al-Walid, ndiye kiongozi wa kikosi hicho cha washirikina. Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi ilikuwa bado hajaslimu. Wa ala al-maisarati Ikrima ibn Abi Jahl, na kwa upande wa kushotoni alikuwepo Ikrima ibn Abi Jahl, upande wa kushoto pia huyu alikuwa bado hajaslimu, mtoto wa Abu Jahl, baba yake ni Amr ibn Hisham al-Makhzumi, ndugu hawa na Khalid, yeye na Khalid bin Walid, kwa sababu Abu Jahli na Khalid bin Walid ni mtu na ibn ammi yake. Kwa hiyo huyu Ikrima akimwona Khalid katika manzila ya ammi. Wa ala al-maisarati Ikrima bin Abi Jahl, kwa upande wa kushotoni ni Ikrima ibn Abi Jahl. Wa ala al-mushati Safwan ibn Umayyah, na kwa jeshi lenye kutembea kwa miguu alikuwa ni Safwan ibn Umayya. Safwan ibn Umayya ndiye alikuwa akiongoza sasa kikosi cha watembea miguu. Hawa walikuwa ni wapanda farasi, upande wa kuliani na kushotoni, huku kuna Khalid, huku kuna Ikrima. Katikati kwenye kikosi cha wenye kutembea kwa miguu yuko Safwan ibn Umayya. Washirikina jeshi lao walilipanga namna hiyo. Faja'ala alayhi salatu wassalamu Az-Zubair ibn al-Awwam biizai Khalid, akamweka Mtume alayhi salatu wassalam Az-Zubair ibn al-Awwam uelekea usawa wa Khalid. Wewe kikosi chako utakachokiongoza kitamuelekea Khalid bin al-Walid, Az-Zubair bin al-Awwam al-Asadi. Waja'ala akharin amama al-baqin, akawajalia wale wengine mbele ya wale waliobakia. Wastahdhara ar-rumata, na akawaita akawahudhurisha wale wapiga mishale, wale wapiga mishale mahudari ar-rumat. Wakanu 50 rajulan, walikuwa ni watu 50. Yarasuhum Abdullah ibn Jubair al-Ansari, akiwaongoza wao Abdullah ibn Jubair al-Ansari. Fawaqafahum khalfa al-jaysh ala dhahri al-jabal, akawasimamisha wao nyuma ya jeshi kwenye mgongo wa mlima. Nyinyi mtasimama hapa kwenye jabali maarufu itwa Jabalul Ainain, Jabalul Ainain, lakini sasa limekuwa ni maarufu kwa jina la Jabalur Rumat. Kijibali kidogo hivi kiko pembezoni mwa mlima wa Uhud. Akamwambia nyinyi mtasimama hapa, mtasimama hapa, mtalipa mgongo jabal, mtaelekea upande huo. Waqala la tabrahu, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam msiache msiondoke, ndio maana yake, yani msiache kuwepo hapo. Sema la nabrahu alayhi akifin, hatutaacha kuwa ni wenye kukaa kuabudu. La tabrahu, msiondoke.
In raaitumuna dhaharna alaihim fala tabrahu, wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkituona sisi tumewashinda wao. In raaitumuna, mkituona sisi, dhaharna alaihim, tumedhihiri juu yao, yani tumewashinda wao. Fala tabrahu, msiondoke. Wa in raaitumuhum dhaharu alaina, na mkiwaona wao wametushinda sisi, fala tabrahu, msiondoke. Kwa hiyo la tabrahu sawaun huzimna sawaun intasarna am huzimna. Kwa ufupi maneno yako hivyo, msiondoke hapo, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa, kaeni hapo hapo. Thumma adala alayhi salatu wassalam as-sufufa, kisha akazipanga sawa Mtume sallallahu alayhi wasallam safu. Thumma adala alayhi salatu wassalam as-sufufa, kisha akazipanga sawa Mtume sallallahu alayhi wasallam safu, kenda akazikagua safu, akazinyosha, akazipanga safu za sawa sawa. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa kaannahum bunyanun marsus. Kwa hiyo watu wanapangwa safu kama katika swala vile, kikosi hiki sawa sawa kabisa, mtasimama hapa tunakwenda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akazipanga safu sawa, wa khataba almuslimin, na akawahutubia Waislamu. Wa kana fima qal, na yalikuwa katika aliyoyasema, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqa fi qalbi ruhul amin, ametupa ameweka ruhul amin katika moyo wangu. Jibril ameniletea habari, Jibril alayhi salatu wassalam, annahu, kwamba mambo yalivyo, lan tamuta nafsun, haitakufa nafsi yoyote, hatta tastawfiya aqsa rizqiha, mpaka itimize mwisho wa riziki yake. Hatta tastawfiya aqsa rizqiha, mpaka itimize mwisho wa riziki, mpaka riziki yake ya mwisho kabisa imalizike. Hakuna nafsi itakayokufa isipokuwa baada ya kukamilisha riziki yake. Ukisikia mtu amekufa, ujue riziki yake katika huu ulimwengu imeshakatika. Pumzi zimeisha, chakula kimeisha, vinywaji vimeisha, kila kitu chake kimeisha. Kwa hiyo ukitaka endelee kubaki ni kwamba atabaki bila vitu hivyo, haitawezekana, riziki imekatika. Kwa hiyo haitakufa nafsi yoyote mpaka itimize aqsa rizqiha, mpaka itimishe mwisho wa riziki yake. La yanqusu minhu shay'un, hakitapungua katika hiyo riziki kitu chochote, kwamba alikuwa bado riziki yake ipo, sasa ameikatisha fulani. La, riziki ishakatika, hakuna kitakachopungua. Wa in abtaa anha, ijapo ikichelewa, ikichelewesha hiyo riziki, hiyo nafsi ikichelewa kwenye hiyo nafsi yani. Wa in abtaa anha, ijapo ichelewe, ikichelewa kuachana na hiyo nafsi. Riziki inaweza kuchelewa tu, ikaja katika wakati mwingine ukapata tabu hapa, watu wanahangaika na wewe, na wewe wahangaika, upati kidogo cha kuweza kukufikisha mpaka kule wakati wako wa riziki yako ya wasaa. Hivyo hivyo wataabika tu, ndivyo ilivyo, eh? Kwa hiyo riziki inaweza kuchelewa, yani kwa maana ikawa imecheleweshwa tu, wataabika, wapata tabu, riziki finyu, ni kiasi ulichokadiriwa. Fattaqullaha rabbakum, basi muogopeni Allah mola wenu. Waajmilu fi talabi rizqi, nafanyeni vizuri katika kutafuta riziki. Fattaqullaha rabbakum, muogopeni Allah mola wenu. Waajmilu fi talabi rizqi, nafanyeni vizuri katika kuitafuta riziki. Akaeleza, anasema la yahmilannakum istibta'uhu, kusiwapelekeeni nyinyi, kusiwachukulieni nyinyi kuchelewa kwake hiyo riziki, an tatlubuhu bimaasiyati llah, kuitafuta kupitia maasi ya Allah. Sababu ona riziki imekuwa finyu, imechelewa kwako, mbona watu watajirika tu, wapata pesa, mbona mimi sipati? Ukatumia njia za kimaasi sasa, ukaona ndio njia sahihi za kupata riziki, ukaanza kupiga watu kabali, ukaanza kutumia silaha kunyang'anya watu mali zao, au ukatumia njia za riba na nyinginezo katika njia mbaya, njia za kamari.
na biashara za haramu, ukaona kwamba uharakishe riziki. Msifanye namna hiyo. Walmu'minu min almu'mini karrasi min aljasad, na mu'min kwa mu'min, mu'min na mu'min mwenzake alivyo ni kama kichwa katika kiwiliwili, ni kama kichwa katika kiwiliwili. Idha shtaka, kikiuma hicho kichwa, tadaa lahu sairu jasadihi, vinaitana kwa ajili ya hicho kichwa, mwili wake wote unaitana kwa ajili ya hicho kichwa, mwili wake wote. Kichwa kikiuma, hutalala, kila mahali patauma. Kadhalika kidole kikiuma hutalala, utakesha. Jicho, kila sehemu katika mwili inahusika na mwenzake. Kwa hiyo mu'min kwa mu'min kama kichwa katika kiwiliwili, kikiuma, idhashtaka, kikiuma, tadaa lahu, utaitana kwa ajili ya hicho kichwa, sairu jasadihi, mwili wake wote, au baki ya mwili wake, kwa maana sehemu iliyobakia katika mwili wake. Thumma ibtada alqitalu, kisha vikaanza vita bilmubaraza, kwa mubaraza, kubariziana. Mubaraza kama ilivyotokea katika vita vya Badri, anakuja mmoja mmoja, yule atokea anakuja kutoka kule na huyu, watu wanaachwa wanatazama, huyu na upanga wake na yule na upanga wake, wanapambana pale, kila mmoja anaonyesha uhodari wake wa kupigana na uhodari wa kutumia upanga. Mwisho wa mubaraza ni atakayeuawa, ameuliwa huyu, aje mwingine sasa, ndio hatima yake. Waarabu walikuwa ni watu mashujaa sana sana. Kama wewe ungekimbia mpaka wapi? Kwa sababu ya woga. Wana upanga, upanga una karibu kilo 25. Ukishika upanga una kilo karibu 25, akiuteremsha basi amekata kila kitu. Kwa watu walikuwa rijal, walikuwa watu wa kisawasawa. Haya, thumma ibtada alqitalu bilmubaraza, kisha yakaanza mapigano kwa mubaraza, kubariziana. Fakharaja rajulun min sufufi almushrikin, akatokea mtu katika safu za washirikina. Fabaraza lahu Zubair faqatala, akambarizia yeye, akamdhihirikia yeye Zubair ibn al-Awwam akamuua. Alitoka mtu kule katika washirikina ataka kupigana, Zubair ibn al-Awwam akatokea yeye, akapigana naye akamuua. Thumma hamala al-liwaa Talha ibn Abi Talha faqatalahu Ali, kisha akaibeba bendera Talha ibn Abi Talha, Ali akamuua mtu huyo. Talha ibn Abi Talha akatokea, Ali bin Abi Talib akapambana naye akamuua. Fahamala al-liwaa akhuhu Uthman, akachukua bendera ndugu yake Uthman bin Abi Talha, faqatalahu Hamza, Hamza akamuua yule. Kwa makafiri watatu tayari washauliwa. Fahamalahu akhun lahu masmuhu Abu Sa'id, akaichukua hiyo bendera ndugu yake huyu Talha bin Abi Talha na Uthman bin Abi Talha, ndugu yao anaitwa Abu Sa'id. Faramahu Sa'd bin Abi Waqqas bisahmin qada alayhi, akampiga Sa'd bin Abi Waqqas kwa mshale uliomuua. Kwa sababu Sa'd bin Abi Waqqas alikuwa ni bingwa wa kupiga mishale, bali mara nyingine alikuwa Mtume SAW sallam alikuwa akiamrisha akusanyiwe mishale apewe Saad, irmi ya Saad wa ruhul qudus ma'ak, piga ewe Saad na ruhul qudus pamoja na wewe, Jibrili kwa pamoja na wewe. Kwa akipiga mishale 20 atapiga watu 20 hakosi, radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo Saad bin Abi Waqqas alipomwona yule aje akampiga mshale akafa hapo hapo. Na wana sehemu zao za kupiga kwamba huyu nikimpiga hapa haponi, si kwamba apigwa kokote tu. Kwa hiyo akapigwa mshale kama mtu kupigwa katika nahr, mshale ukiingia hapa خلاص, au katika sudgh sehemu hii waingia mshale ukatokea upande wa pili, basi umekwisha. Kwa hiyo wana sehemu zao za kupiga, kipiga mshale خلاص, qada alayhi, akamua. Faramahu Sa'd ibn Abi Waqqas bisahmin qada alayhi, akampiga yeye Sa'd bin Abi Waqqas kwa mshale Au kwa chembe kilichomuua. Fatanawaba alliwa'u ba'dahu arba'atun min auladi Talha ibn Abi Talha, wakapeana zamu bendera baada yake watu wanne katika watoto wa Talha bin Abi Talha. Fatanawaba alliwa'u ba'dahu fatanawaba alliwa'a ba'dahu arba'atun min auladi Talhata ibn Abi Talhata, wakapeana zamu ya bendera, wakapeana zamu bendera baada yake watoto wanne au watu wanne katika watoto wa Talha bin Abi Talha, wa kulluhum yuqtalun, na wote wanauawa. Ikawa vita imeanza sasa kwa masalihi ya Uislamu, kila atakayesimama katika mushrikun yuqda alayhi. Wa kharaja min sufufi almushrikin Abdurrahman ibn Abi Bakr yatlubu albaraz, akatoka katika safu ya washirikina Abdurrahman ibn Abi Bakr anatafuta kupambana, ataka mtu wa kupambana naye, mtoto wake Abu Bakr ni Siddiq katika washirikina. Farada Abu Bakr an yabruza lahu, akataka Abu Bakr kumdhihirikia yeye, kufanya mubaraz, niachieni mtoto, yani yapambane na mwanawe. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, matti'na binafsika ya Aba Bakr, tustareheshe kwa nafsi yake, tufurahishe, tustareheshe kwa nafsi yako ya Aba Bakr. Achana naye, usije ukauawa tukapata hasara sisi, mwache, usiingie wewe Abu Bakar, tunakuhitaji. Thumma hamalat khayalatu almushrikin ala almuslimin, kisha vikashambulia vikosi vya washirikina dhidi ya Waislamu thalatha marat, mara tatu. Yani waleta mashambulizi huu mara tatu. Mara ya kwanza shambulizi la kwanza, shambulizi la pili, shambulizi la tatu. Wa fi kulliha yandahuhum almuslimuna bin-nabl, na katika mara zote hizo wanawatupia Waislamu kwa vyembe, kama walivyoamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Badr. Wakija hivi msivane nao, wakija wapigeni mishale, indahuhum bin-nibal, yani wanyunyuzieni mishale. Kwa mishale inakwenda pale kama 2000 hivi. Sasa wakipigwa hivyo wanarudi nyuma, wakija tena ikipigwa tena hivi yawaangusha watu, si kwamba yapigwa tu ovyo ovyo, wapigwa juu mshale lakini unatoka kwenye kichwa cha mtu. Kwa hiyo wakija vikundi wanarudishwa kwa mishale mingi tu, na watu kinachoangaliwa ni shabaha na upesi wa kuitoa ile mishale na kuiweka. Mtu anatembea na alkinana, kinana ni jumba la mishale. Kwa hiyo akitoa akiweka hapa anapiga, akitoa anaweka, tutasema iko automatic. Kwa hiyo watu wanapiga, wana wepesi wa kurusha. Tunaona kama mvua inanyesha, kumbe ni mishale inanyunyizika juu yao. Kwa hiyo shambulio la kwanza likarudishwa na mishale, shambulio la pili likarudishwa na mishale. Wa fi kulliha yandahuhum almuslimun binnabil fayataqahqarun, na katika mara zote hizo wanawatupia wao Waislamu kwa mishale, wanarudi nyuma. Walamma iltaqat as-sufuf, wakati zilipokutana safu sasa, wahamiyat alharbu, na vikawa vikali vita. Sasa walipokuja wakaingiana sasa, vita vikawa vimekuwa vikali. Ibtada nisa'ul mushrikin yadribna bidufuf, wakawa wale wanawake wa kishirikina wanapiga dufu. Wayunshidna al-ash'ara, na wanaimba mashairi tahyijan liawatifi rijal, kwa ajili ya kuziamsha hisia za wanaume. In tuqbilu tuaniq wa nufrishu an-namariq au tudbiru nufariq firaqa ghairi wamiq. Wakawa wanasema maneno haya, wanawaimbia waume zao na huku wakipiga ngoma. Wakana alayhi salatu wassalam, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, kullama sami'a nashida an-nisa'i, kila anaposikia zile nyimbo za wale wanawake, yaqul allahumma bika ahulu wa bika asulu wa fika uqatilu hasbi Allahu wa ni'mal wakilu. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anasema Allahumma bika ahulu, Ewe Allah, kwa sababu yako naingia kati. Allahumma bika ahul, ewe Allah, kwa sababu yako naingia kati. Wa bika asulu, na kwa sababu yako wewe Allah napigana. Wa fika uqatil, na kwa sababu yako wewe pia napigana. Asulu kwa maana kupigana vile vile, maana moja. Hasbi Allah, tosha yangu mimi ni Allah, yani ananitosha mimi ni Allah. Wa ni'mal wakilu, na mbora wa kutegemewa ni yeye. Katika hadithi Anas imekuja kana idha ghaza qal, kana sallallahu alaihi wasallam idha ghaza qal Allahumma anta adudi wa nasiri bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Ametaja hapo katika taaliq. والحديث صححه الألباني رحمه الله تعالى في صحيح سنن أبي داود. Ewe Allah, wewe ndiye nguvu yangu na ndiye mtetezi wangu, kwa ajili yako ninaingia kati na kwa ajili yako ninapigana. Naam. Basi Mtume صلى الله عليه wasallam akawa anafanya hivyo. Wa fi hadhihi al-ma'ma'a wa fi hadhihi al-ma'mati qutila Hamzatu ibn Abd al-Muttalib ammu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam sayyidu shuhada'i. Na katika hizi kelele za vita, ma'ma ni zile kelele za vita, panga kaka kaka kaka, watu kelele, farasi wanalia, na kifarasi wanapiga makelele, sikia swahili, sauti za mafarasi, sauti za watu wakishajishana, sauti za panga, inaitwa ma'maa. Au kama ni vita vya kisasa, ile sauti za mizinga, sauti za vifaru vikiunguruma na mizinga ikirushwa, sauti za risasi, makombora, inaitwa al-ma'maa. Wa fi hadhihi al-ma'maa, na katika hizi kelele za vita, kutila Hamzatu ibn Abd al-Muttalib, aliuawa Hamza ibn Abd al-Muttalib ammu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni ammi wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, sayyidu shuhada, bwana wa mashahidi, kauawa pale radiyallahu anhu. Ghafalahu wahshiyun, alimvizia yeye Wahshi, wa huwa yajulu fi sufuf, na hali ya kuwa anazunguka zunguka katika safu. Wa darabahu bihirbatin lam tukhti thanaya batni, na akampiga yeye kwa hirba, yani kijimkuki kifupi kile, akampiga kwa kijimkuki, lam tukhti thanaya batni, hakija kosa mikunjo ya tumbo lake, kikampiga kwenye tumbo lake. Falyuadhin almuadhin wa radiyallahu anhu warda.